Njoo hapa nikuelekeze jinsi gani jiwe lina nguvu kubwa sana. Nitaanza na jiwe la aina moja. Hakikisha unatafuta jiwe ambalo ni zuri. Achana na hili jamani. Hili nimelileta tu kutolea mfano. Hili si unaona ni kama vile linatoa toa chenga chenga. Tafuta yale mawe ambayo yanateleza. Yaani hata ukiliosha kuna namna fulani linakuwa linateleza, linang'ang'aa, na pia unaweza hata ukalibonda wakati mwingine ukatengenezea hata kokoto ya unaweza ukafanya hivyo, ama ukaliosha vizuri ukaliweka tu sehemu yako hivyo ukawa unajisikia raha tu. Ndio jiwe ambalo ninalizungumzia hapa, lakini nimetolea tu mfano wa jiwe hili hapa ambalo unaliona hapa. Kwa hiyo nitaanza kueleza faida yake moja baada ya nyingine. Ukae na mimi hapa unisikilize. Kama wewe ni mgeni mara yako ya kwanza kunitembelea, angalia tu hapa chini utaona maneno yameandikwa subscribe, kengele itakuja, utabonyeza. Hongera sana, umekuwa mwanafamilia. Chochote kile nitakachokiweka basi utakuwa wa kwanza kupata habari kwamba nimeweka darasa jipya. Kumbuka hapa nafundisha vitu vingi sana vya kiroho, na kitu chochote kile ambacho naona kabisa kitaweza kukusaidia. Na unapotumia hakikisha unajiambia maneno ya ushindi kwamba mimi nitaweza, nitashinda, nitafanikiwa. Jiunganishe na ulimwengu, kwa sababu ulimwengu upo kwa ajili yako. Umezaliwa, umekuta ulimwengu, kila kitu unachokiona kwenye ulimwengu kina faida kubwa sana kwako. Weza kujiunganisha na ulimwengu, weza kujiunganisha na moto, weza kujiunganisha na ardhi, weza kujiunganisha na maji na upepo na kila kitu unachokiona kwenye ulimwengu. Acha kuwa busy tu na mambo yale ya kidunia, utakosa utamu wa dunia jamani. Jitahidi kufanya hivyo, kwa sababu aliyekuumba wewe ndiye aliumba hivyo vitu vyote ambavyo unaviona. Kwa hiyo jitahidi kuvitumia ili uweze kutatua changamoto zako za hapa na pale. Kama imani yako inapinga, tafadhali kimbia kabisa, usikae hapa. Lakini kama kuna mtu yoyote ambaye unaona ukitumia hivi vitu ama ukifanya unamkosea huyo mtu, kimbia, hapa sio mahala pako. Kama unahisi kuna namna fulani unajikosea na ukikaa hivi unaona nikifanya hivi ni dhambi, nitachoma moto, jamani, kimbia, sio sehemu yako salama hapa. Usifanye kitu chochote kile kwamba tu okay, ili mradi nafanya hiki kitu. Fanya ukiwa unaelewa unafanya nini, na fanya ukiwa unajua unachokifanya. Kwa hiyo nitaanza sasa kueleza baada ya kusema hayo ambayo nimesema. Kila kitu unachokiona kwanza kina nguvu. Chochote kile unachokiona kwenye ulimwengu kina nguvu yake, kama tu utajiunganisha na hicho kitu. Tofauti na hapo utapoteza muda wako. Maji kama maji yana nguvu kubwa, unaweza ukaongea chochote kwenye maji na ukanywa ukapona ugonjwa wowote ambao hukutarajia kwenye maisha yako. Watu waliotumia vitu hivyo wanajua. Chumvi kama chumvi unaweza ukaitumia vile ambavyo unataka na ikabadilisha maisha yako, chochote kile. Sasa mimi leo nakwenda kufundisha jiwe. Kitu cha kwanza kwenye jiwe kama hili unaloliona jamani. Jiwe tu, unaenda sehemu yoyote ambayo itakuwa ni safi tulivu, tafuta jiwe. Hili jiwe unaloliona, hili linaweza pia kumnyamazisha mtu yoyote yule ambaye anakuwa kila wakati labda anataka kukuharibia mambo yako. Unaweza ukaenda sehemu ambayo imejitenga kabisa, labda na mji ambapo unakaa, unaweza ukaenda, ninamaanisha sehemu tulivu ambako sio watu wanapita pita huko wanaenda. Nenda katafute jiwe lolote lile ambalo limekaa tu limetulia, na ukishalishika zungumza, sema kabisa kwamba nimekuja hapa, wewe jiwe, kazi yako ni kutulia, naomba huyu mtu akapate kutulia kila atakaponiona kupitia wewe, naomba ukapate kunisaidia kwa hilo. Hii nguvu ya kutulia ambayo umepewa naomba ikafanye pia kwa hili ambalo ninaagiza hapa. Andika majina ya huyo mtu, ukishamaliza hayo majina ya huyo mtu na funika kama lilivyotulia. Ama kama sehemu yoyote ambayo unaona kabisa kuna sehemu ambayo imetulia, unaweza ukaenda kuandika tu chini na ukashika na mikono yako miwili ukazungumza wewe vile ambavyo unataka. Na kama kuna mtu fulani ambaye labda umemshikilia sana ndani ya nafsi yako hataki kutoka, basi unaweza ukafanya hivyo, ukaandika na ukasema vile unavyotaka kwamba huyu mtu mimi hii nafsi naitoa kwenye, kuanzia leo mimi hii nafsi naitoa kabisa kwenye mwili wako na ninaweka hapa, yanakuweka hapa hii nafsi ambayo inanizongazonga kwenye mwili wangu, kuanzia leo naitoa na ninaihamishia kwenye jiwe. Na kuhamishia hapa wewe fulani, na kuhamishia hapa kwenye jiwe, naomba ukapata kabisa kutoka, yani ile milipuko ya moyo labda juu yako nini, hasa kwenye masuala ya mapenzi kuna ile wanasemaga zile wanaziita soul ties. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo na ukachukua ili ukatupa kabisa hiyo sehemu, kwamba kama ambavyo sitakuja kuona wewe jiwe kwenye maisha yangu, basi ama sitoweza tena kukutana na wewe, basi naomba nisikutane na huyo mtu kwenye akili yangu, kwenye ulimwengu wa kiroho, yani nisiweze kukuta ile kusumbuliwa, sijui kumwaza, kufikiria, kufanya nini, ikawe mwisho, yani ikanyamaze, kama ambavyo utaenda huko utakaa utatulia kabisa, utanyamaza, basi ikawe hivyo pia kwenye maisha yangu. Hili jiwe pia unaweza ukalitumia kama ulinzi, yani unaweza ukalitumia kabisa kwa ulinzi, ukalichukua ukaliweka sehemu yoyote, hata kwenye biashara yako ama nyumba yako, sehemu kuu ya mlango ambao watu wanaingilia mlango mkuu. Zungumza na sema kabisa kwamba mtu yoyote atakayevuka huu mlango basi akapate kuwa na utulivu.
Akapate kuwa na utulivu, yani anapoingia humo ajisikie furaha, ajisikie amani, yani awe na utulivu wa hali ya juu, yani kabisa. Yani kama kuna namna fulani alikuwa anapanga sijui nini, atakapopita tu kuna namna basi vyote vile ambavyo alikuwa anajisikia kuhusu mimi basi viishie hapa, yani apate kutulia. Basi atakapopita zile nguvu zake zitaingia, yani yale ambayo labda alipanga kukufanyia ama nini na nini, vijicho na nini vitaingia hapo, atatulia. Kwa hiyo ni ulinzi mkubwa sana, unaweza ukaweka kwenye lango la mlango wako unapoingia, unapoishi ama sehemu yako yoyote ya biashara. Kama unafanya biashara unasumbuliwa na chuma ulete, unaweza ukaenda kuokota vijiwe vitatu sehemu ambayo ni tulivu, imetulia. Okota vijiwe vile vya chuma vidogodogo, huwa vinateleza teleza vitatu tupia. Na kama kwenye sehemu yako hiyo ya pesa, na kama una tabia ya matumizi mabaya ya pesa pia unaweza ukaweka hivyo, ukasema kabisa kwamba pesa kuanzia leo utatulia kwangu kama haya mawe ambavyo huwa yanatulia, basi na ikawe hivyo pia, mkatulie kwangu, mkae kwa, yani kila mnapofika kwangu mkae kwangu mtulie. Maana kuna baadhi ya wanafunzi waga wananifuata wananisumbua sumbua, sijui nini, mimi nikishika hela sijui nini. Jamani, hizo siri nilizowapa ni siri ambazo huwezi kuzipata mahara popote pale, lakini mimi nawapendeni sana, nawaletea siri kama hizo. Na kuna mawe pia special mengi tu ambayo ni ya thamani na watu wameyatumia enzi na maenzi, mababu na mababu wamekuwa wakiyatumia. Kwa mfano kama mtu labda anahitaji kupona maumivu, kuna jiwe fulani vile linaitwa lava. Kwa wale wapenzi wa kugugo waingie wakagugo, huwa linaitwa lava stone. Hilo ni jiwe ambalo linatokana na volcano. Volcano inapokuwa inalipuka yale mabaki yake sasa huwa yanatengenezewa mawe. Kwa hiyo mtu kama kuna namna fulani yoyote una maumivu makali ama kuna kitu fulani kimekutokea kwenye maisha yako, yani umepata ule mlipuko wa moyo kabisa, unahisi moyo unaenda mbele, mapigo ya moyo, yani unashindwa kutulia ikaeka, yani mama wewe hunaga utulivu, una wasiwasi, yani hueleweki, basi lile jiwe utakapolivaa kwenye mkono wako kuna namna fulani huwa linasaidia kutuliza maumivu. Kuna mawe mengi sana, ngojeni niwaletee hapa sahani yangu. Niwaletee hapa sahani yangu ambayo ina hayo mawe, baadhi ya mawe mengi. Kuna hili jiwe ili linaitwa clear, ili hapa clear catalyst, mnaweza mkaamua kwenda kuligoogle, nadhani unaliona. Sasa hili zipo za aina mbili, ipo ambayo inakuwa hivi haing'ai sana, lakini ipo ambayo hii hapa unaiona inakuwa inang'aa sana, umeona inakuwa hivi. Hizi hili ni jiwe ambalo tunaliita kama ni funguo basi tuite funguo maraya, kwa sababu hili linafanya kazi kwa nyota zote, yani nyota zote linafanya kazi hili jiwe, nyota zote. Uwe unatembea kwenye masuala ya moto, sijui upepo, udongo. Kwa watu wanaofuatilia masuala ya nyota wanaelewa nini nasema ama nini nafundisha. Hili huwa linasaidia sana kwenye hayo mambo. Lakini pia kuna upande wa kubalance ile nishati yako ya ndani ama milango yako ya fahamu ama chakra, kwa watu wengine ambao wanafuatiliaga masuala ya chakra. Lakini nina hili ambalo ni maarufu sana, watu wengi wanalifahamu, linaitwa Tiger Eye. Ili ni kwa ajili ya kuleta ujasiri. Kwa wale watu ambao wanajionaga wanakuwa dhaifu dhaifu hivyo, hawezi kuongea, hasa watu wanaokutana na watu wengi, hawezi kuongea, hawezi kuzungumza chochote. Jamani, bora hata mtoto wa kike akawa hivyo. Wewe kama mtoto wa kiume unakuwa na hiyo hali, hapana, haipendezi. Jitahidi sana kupata hili jiwe ili uweze kuwa jasiri. Na wale watu wanaopenda kuailisha ilisha mambo, ili pia linakufaa sana. Mtu wa nyota mbuzi pia anaweza kutumia, mtu wa nyota mapacha pia anaweza kutumia, na nyota zingine zingine huko pia wanaweza kutumia. Kwa hiyo unaona. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye hataki mambo mengi anaweza akatumia hili. Yaani kama wewe hutaki mambo mengi kwa sababu lina nguvu sana na limebeba vitu vingi, basi unaweza ukatumia hili. Unaweza ukaamua utumie inayong'aa sana ama utumie hili lililofubaa, ni wewe tu. Lakini hii hapa kuna jiwe lingine hili hapa, hili ni jiwe zuri sana. Ni jiwe ambalo linawasaidia sana wafanya biashara. Kama unafanya biashara ama ni mtu wa mishemishe za mjini, basi unaweza ukalitumia hili, litakusaidia kukuletea nishati nzuri sana ya kifedha, ni kukukutanisha na watu ambao watakuwa na mtetemo sawa na wewe, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa unafanya kazi unakutana na watu ambao wanakuchosha. Kuna mawe mengi sana, kuna ile obesity ambayo linakuwa ni black, lakini hili linakuwa na maandishi kama hapa, unaona linakuwa na maandishi, lakini hili ni Buddha. Mabuddha sana wanapenda kutumia kwa ajili ya meditation, kwa wale watu ambao wanapenda kufanya meditation, hili linakuwa zawadi. Lakini kwa wale watu wa nyota ya mizani ama mtu yote ambaye unatamani kuwa kupendwa pendwa hivi, mapenzi mapenzi, unapenda kupendwa na wanawake na wanaume, na pia unapenda tu unajipenda mwenyewe, hili hapa linasaidia sana, huwa linaitwa Rose. Kwa hiyo hiki ni kisahani chetu cha maajabu, kina mawe mengi mengi, mawe yako mengi mengi hapa. Kina mawe mengi mengi hapa. Kwa hiyo kama utatamani jiwe lolote lile na pia unaamini sana kuhusiana na masuala ya crystals, basi utaweza kunitafuta na kuniambia unataka jiwe gani, basi nitaweza kukupatia. Mawe yana nguvu sana, mawe yana nguvu sana, lakini unapoyatumia inatakiwa pia upate muongozo. Inatakiwa upate muongozo ambao utaweza kukusaidia namna ya kuweza kuyatumia. Sio hayatumiki tu ili mradi. Nitajaribu kuonyesha tena.